Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu ya kuwa umekuwa na siku njema kabisa, na kwa hivi sasa karibu katika taarifa yetu ya habari. Tuangazie mkusanyiko wa taarifa mbalimbali tulizokuandalia kwa siku nzima ya leo. Jina langu ni Samuel Chem, karibu. Kongamano la tatu la wajane wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania AICT limeanza mjini Tabora likiwakutanisha wajane kutoka dayosisi mbalimbali nchini kwa lengo la kuimarishana kiroho, kijamii na kiuchumi. Kongamano hilo linatoa fursa kwa wajane kujifunza, kubadilishana uzoefu na kujengeana uwezo katika maeneo mbalimbali ya maisha, huku likisisitiza umuhimu wa kumtegemea Mungu na kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya kanisa na jamii. Washiriki wa kongamano hilo wanatarajiwa kupata mafundisho ya neno la Mungu, semina mbalimbali pamoja na mafunzo yatakayowasaidia kukabiliana na changamoto wanazokutana nazo katika maisha yao ya kila siku. Kongamano hilo linaendelea kwa siku kadhaa katika mkoa wa Tabora na linatarajiwa kuwa chachu ya kuimarisha umoja, matumaini na ustawi wa wajane ndani ya kanisa la AICT. Mkazi wa Sirori Simba, Butiama, Chacha Marwa mwenye umri wa miaka 27 amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza kwa tuhuma za kulawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 9, jina limehifadhiwa kwa sababu za kisheria. Akisoma hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Mheshimiwa Christian Mwalimu, wakili wa serikali Clara Muhando ameeleza mahakama kuwa tukio hilo lilitokea tarehe isiyofahamika mwezi Septemba mwaka 2025 katika eneo la Isanzu, shule ya God Bless Pre and Primary School, kata ya Bugogwa jijini humo, ambapo mshtakiwa anadaiwa kutenda kitendo hicho cha ukatili dhidi ya mtoto huyo. Katika kesi hiyo ya jinai yenye namba 13435 mkwaju 2026, mshtakiwa anakabiliwa na shtaka moja la kulawiti kinyume na kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza A na cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2023. Hata hivyo, mshtakiwa amekana shtaka hilo na hakimu Mwalimu anayesikiliza kesi hiyo ameeleza kuwa kosa hilo linadhaminika kwa masharti ikiwemo kuwa na wadhamini wawili wenye vitambulisho halali vya taifa, barua za utambulisho kutoka serikali za mitaa na kila mdhamini kusaini hati ya dhamana ya shilingi milioni 3. Mshtakiwa ameshindwa kukidhi masharti ya dhamana kwa kuwa hakuwa na mdhamini wa pili na hivyo amerejeshwa rumande hadi Juni 30 mwaka huu kesi hiyo itakapoitwa kwa ajili ya kusomewa hoja za awali na usikilizwaji. Naam, na kwa hivi sasa tuhitimishe na taarifa hii kutoka nchini Burundi ambapo serikali ya Burundi imekanusha taarifa zinazoeleza kuwa wakimbizi wa Burundi walioko katika kambi za wakimbizi nchini Tanzania wanakabiliwa na ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa mchakato wa kurejea nchini kwao. Mamlaka za Burundi zimesema kuwa urejeaji wa wakimbizi unafanyika kwa hiari na kwa ushirikiano kati ya serikali ya Burundi na Tanzania pamoja na mashirika ya kimataifa yanayohusika na masuala ya wakimbizi. Waziri wa mambo ya ndani nchini Burundi, Leonidas Ndaruzaniye, ameeleza kuwa serikali haijapokea ushahidi unaothibitisha madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wake wanaorejea kutoka Tanzania. Kutoka nchini Burundi, mwanahabari wetu Bukuru Elias Daniel ana ripoti zaidi.
Mamlaka za Burundi zimesema kuwa urejeaji wa wakimbizi unafanywa kwa hiari na ushirikiano kati ya serikali ya Burundi na Tanzania pamoja na mashirika ya kimataifa yanayohusika na masuala ya wakimbizi. Waziri wa mambo ya ndani nchini Burundi, Leonidas Ndaruzaniye, ameeleza kuwa serikali haijapokea ushahidi unaothibitisha madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wake wanaorejea kutoka nchini Tanzania.
Iki kibazo rero c'impunzi z'Abarundi zari mu gihugu ca Tanzania, ndashaka kubanza kumenyesha ko abadukurikirana ko imbere y'uko batahanwa, leta ya Tanzania yarakoze amatohoza
Suala la wakimbizi wa Burundi waliokuwa uhamishoni nchini Tanzania kabla ya kurejeshwa nchini mwao ulifanyika uchunguzi kwanza na serikali ya Tanzania katika kambi mbili zote, ikiwa ni katika kujua sababu ni kwa nini Warundi hawataki kurejea nchini mwao. Katika uchunguzi uliofanyika ni kuwa hakuna Mrundi aliyesema kuwa hataki kurejea nchini mwake kwa sababu nchini Burundi usalama umeshaimarika, na itakumbukwa kuwa walikuwa wametupatia tarehe ambazo kambi hizo zitaweza kufungwa, lakini tuliwaomba wakaongeza mwezi mmoja hadi kufikia mwishoni mwa mwezi wa saba mwaka huu. Na wanaorejea nchini Burundi hakuna ambaye ameshatuambia kuwa anafanyiwa vitendo vya unyanyasaji na mtu yeyote kambini au kuamuru kurejea nchini mwao kwa nguvu. Na wanapofika kwa vile ni wengi, na kuna wakati tulikuwa tunapokea wakimbizi hadi 10,000 kwa wiki, tulichukua hatua badala ya kufikia katika kambi za muda wawe wanapelekwa makao makuu ya mikoa na baadaye wapelekwe katika wilaya wanakotoka. Wakati wanapokuja, fedha walizokuwa wanapewa zilikuwa ni chache, na isitoshe pia hata mashirika ya wakimbizi pia hayana fedha za kutosha, lakini fedha wanazotakiwa kupata wanaorejea nchini wanapewa kwa wakati bila tatizo lolote. Iliwahi kutokea changamoto kwa sababu fedha walikuwa wanapewa kwenye simu, lakini tatizo hilo limeshapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo Warundi wanaorejea nchini mwao wanapokelewa vizuri, hata kama likitokea tatizo, wakuu wa mikoa na hata makatibu tarafa wanawasaidia katika kutatua changamoto walizonazo.
Bakigwa neza kuko niyo bagize ingorane iyo bashikiye ba buramatari, ba musitanteri, abashefu de zone, aho bashikiye mu ntwaro barabafasha gutora inyishu ibibazo baba bagize.
Kauli hiyo imekuja kufuatia ripoti kutoka kwa baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu ambazo zimeibua wasiwasi kuhusu hali ya wakimbizi katika baadhi ya kambi zilizopo Tanzania na mazingira ya kurejeshwa kwao. Hata hivyo, Burundi imesisitiza kuwa inaendelea kuwakaribisha raia wake wanaorejea nyumbani na kwamba hatua zimewekwa kuhakikisha wanapokelewa na kuunganishwa tena katika jamii katika mazingira ya usalama na heshima. Serikali pia imepongeza ushirikiano uliopo kati ya Tanzania, Burundi na mashirika ya kimataifa katika kusimamia mchakato wa kurejea kwa wakimbizi hao. Nikiripoti kutoka mkoani Gitega, makao makuu ya nchi, mimi ni Bukuru Elias Danieli.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ndiyo ambayo inatuhitimishia mkusanyiko wa taarifa zetu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia taarifa hii, mimi ni Samuel Chem, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Inland Television.